Binti yangu ametoka nyumbani mapema akanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Aya, akachukua akaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja, simuelewi. Anafika ananiambiaje, bana pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje, kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi? Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustine. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusomba maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje.
Ninachoweza kuzungumza, walimu tu wawe wastaarabu, wenyewe ni wazazi kama sisi. Mtoto wangu anapokuja shule, hata mwalimu anayemfundisha naye na watoto wapunguze adhabu. Hasa nakuja leo mtoto wa form 1, sawa aliongea jana wanavyodai wanafunzi, sijui aliongea Kiswahili, anapewa adabu. Toka mtoto hakika akapewa adabu ya kuchimba shimo. Angempa labda adabu ya kufagia, kudeki choo at least. Lakini mpaka inapelekea mauti. Haipendezi, inaumiza walimu na serikali. Kwanza bodi yote ya walimu, afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, akae na walimu wake chini, hawasuluhishe. Maana hii imesha taharuki kwa wazazi na walimu. Imesha kama vitu imeshakuwa maadui kati ya walimu na wazazi. Hapo tena hamna tena nini? Uaminifu kwa walimu, hata kusikilizana tena. Kwa hiyo ninachowashauri walimu kama walimu, wafike hatua waangalie adabu zinazostahili kwa mtoto wa kike, zinazostahili kwa mtoto wa kiume. Kila mtoto apewe adabu kulingana na jinsia yake. Sio adabu inayomstahili mtoto wa kiume akapewa mtoto wa kike. Ndio mara ya kwanza mimi leo kusikia mtoto wa kike anachimba shimo. Hata sisi tulisoma, tuliwe kupeleka adabu kama hizo. Kwa sababu adabu kaite fito, kaite fimbo ndio adabu, lakini hii ya leo inaumiza.
Na kifusi hiki kinatoka kwenye mazingira mabaya tena hatarishi, sababu mazingira yale ni ya mawe, mawe yamebebana mengi sana. Kwa hiyo watoto wameingia kule, wamechimba jana na leo wameamkia hapo asubuhi, wengine wanasoma. Watoto wale kwa kuogopa adhabu ya mkuu wa shule wakaingia kwenye shimo wakaanza kuchimba. Wamechimba kile kifusi, wamemaliza kuchimba kile kifusi, walikuwa watoto wengi, walibaki kwenye shimo kama watoto wanne. Ule mmoja wa juu wa kiume wakati anavuta mfuko akawaambia wale wa chini, jamani, tunatoa kifusi hiki lakini jiwe hili linashuka. Hajakaa sawa, yule ametoa mfuko, jiwe lile lilishuka likamponda mtoto mmoja wa kiume kifuani, na wa kike waliokuwa kule chini likamwangukia vibaya sana. Lile jiwe lilimpasua kichwa, yani amekufa pale pale, yani kafa kifo cha ukatili kabisa. Kile ni kifo cha ukatili tunakiita. Baada ya kufariki, mkuu wa shule anaitwa, anakuja kwenye tukio, anakuta swala lile limetokea na yeye ndio mtoa adhabu kali. Akakimbia, akatupa kitenge, akaacha mikoba ofisini na kupanda pikipiki na kukimbia. Na walimu wengine wote wakala mbio spidi wakakimbia. Haya, wanakimbia, huyu mtoto alimwacha katika mazingira gani? Pili, shule hii kwa adhabu imezidi jamani. Shule hii inatoa adhabu, wanafunzi wanalala mbele, wanafunzi wanakatishwa tamaa, wanafunzi hawasomi, mwisho wanaamua kuacha shule. Watoto wengi wako mitaani kwa kuogopa viboko vya walimu. Shule hii tunaomba RaisSamia aichunguze kwa makini, na jeshi la polisi pia wafuate, wasifate ushabiki tu. Huu ni ushabiki, lakini viini shule hii imezidi kwa adhabu.
Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa, mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu Kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustine, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani.
Nitoe rai kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mkoa wetu kijiografia una milima na mawe kama haya, na wakati wa mvua huu ardhi inakuwa oevu na watoto wanapenda kucheza, na wakati fulani wakati wa mvua wanatoka kucheza kwenye mawe haya. Wasiyaamini sana, wachukue tahadhari, na wakati wa mvua zinaponyesha watoto wakiwa nyumbani, basi wazazi wawe waangalifu kwa watoto wao. Isiwe tu kwa sababu ya somo hili la hapa, tujifunze wote kwamba hata huko nyumbani ambako pengine hakuna adhabu, kuna mawe kama haya na kuna ardhi kama hii. Na jiografia ya mkoa wetu wa Mwanza mnaijua, ni milima na mawe kama haya. Kwa hiyo kuwe na uangalifu kwa wazazi kwenda kwa watoto, wawaangalie sana wanaporudi, warudi salama kutoka shuleni, waende nyumbani moja kwa moja, na wasiwaruhusu kuchezea chezea kwenye maeneo yenye mawe, kwa sababu ardhi inakuwa oevu wakati wa mvua.